Akiwasilisha taarifa kuhusu mapitio na mwelekeo wa utekelezaji wa mipango ya maendeleo, Hamid Abdallah Haji ametumia fursa kikao hicho kuwasilisha changamoto zinazozikabili wizara na serikali katika masuala ya kiutendaji.
Vile vile changamoto nyingine ni kwamba kutokuwepo kwa miundombinu ya maji, umeme, ambapo na barabara, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kufikika katika kipindi hasa cha mvua katika utekelezaji wa baadhi ya miradi. Mfano kwamba miradi ambayo ilikuwa ni changamoto ya upatikanaji wa maji, mfano kama ujenzi wa nyumba za waathirika wa maafa kwa upande wa Nungwi, changamoto kubwa ya maji ya upatikanaji katika eneo lile pale ilikuwa inarudisha nyuma watekelezaji wa miradi walikuwa wanaingia gharama zaidi za utekelezaji kutokana na changamoto ya maji pamoja na kufikika katika eneo la mradi kwa kipindi hasa cha mvua.
Hata hivyo, Saleh Saadi Mohamed akiwasilisha taarifa kuhusu hali ya uchumi wa Zanzibar, lakini amezungumzia kwa kina masuala ya uchumi wa kati katika visiwa vya Zanzibar pamoja na Tanzania bara.
Kwa upande wa Zanzibar, uchumi wa Zanzibar umeendelea kuwa vizuri ukikua kwa wastani wa asilimia 6.8 kwa kipindi cha miaka 5, lakini kukua kwa asilimia 7.0 kwa kipindi cha mwaka 2019. Katika kipindi cha mwaka 2019 tumeona kwamba Zanzibar kwa umoja na pamoja na Tanzania imeingia katika uchumi wa kati, ikiwa kipato cha mtu mmoja mmoja kufikia dola 1114 juu ya ile ambayo dola 1100, dola 1040 iliyopangwa na Benki ya Dunia kama kuingia katika nchi ya kati.
Naye Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Juma Malik Akil amebainisha masuala mbalimbali ya kiutendaji hususan katika sekta ya utalii wa Zanzibar.
Kama tuna shida kwenye upande wa soko la utalii, basi masoko mengine tuhakikishe kwamba tuna capture all revenues ambazo zinaweza kutusaidia. Otherwise utalii kwa sababu ya COVID una shake, maeneo mengine nayo yakishake, tutakuwa katika hali mbaya. Kwa hiyo lazima ili tuseme kwa sauti, kwa kauli moja tukitoka, nategemea kwenye resolution swala la revenue lazima litaficha vizuri.
Kwa upande wao, wachangiaji mada zilizowasilishwa katika kikao hicho wameomba ufafanuzi wa maswali mbalimbali ili kuona Zanzibar inasonga mbele kimaendeleo.
Lakini wakuu wa wilaya karibu wote gari zao zinanunuliwa kutoka serikali kuu, lakini ni kipindi kirefu sana. Ni majuzi tu wamekuja kuchukua zile hizo za miaka hiyo ambazo zilishalala siku nyingi, wameshakuja kuzichukua. Lakini kwa kweli hili linahitaji liangaliwe, kwa sababu gari ambazo wanatumia ndio gari walizotakiwa wapande makatibu tawala wa wilaya na mikoa, lakini kiuhalisia haiwezekani. Katibu tawala ana gari, mkuu wa wilaya hana gari.
Kwenye ugatuzi huu kuna sekta tatu muhimu ambazo zimegatuliwa. Kuna afya, elimu na kilimo. Zote ni muhimu na zote zinagusa watu wengi sana. Lakini bahati mbaya sana, baadhi ya mambo ndani ya sekta hizi ambayo ndio yalikuwa yasaidie utekelezaji kule bado hayajakaa sawa.
Tutaweka bajeti ya kutangaza utalii, kwa sababu utalii bila kutangazwa huwezi kuwa na utalii ambao utakusaidia. Tukiangalia wenzetu Rwanda, Kenya, tunapokwenda kwenye maonyesho wanakuwa na maeneo makubwa sana na wanaweka portion kubwa ya kutangaza utalii. Sasa nataka niombe tu bajeti hii au mapendekezo ya bajeti hii tuweke eneo mahususi la kuweka vipaumbele vya kutangaza masoko mapya ya utalii.
Kikao hicho cha viongozi wa serikali kimejadiliwa mambo mbalimbali ya kimaendeleo huku suala la uwajibikaji kazini likipewa kipaumbele. Pascal Godfrey, ZCTV, habari.